Bareke kurira, gutabarwa kuraboneka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Muranezerewe?
Je, mnayo furaha?
Nahitaji muwe na furaha
Ati nshaka ko mugira umunezero.
kama jinsi ninavyo furaha.
Ati nk'uko na nyina anezerewe.
Kabla hatujasikia neno la Mungu,
Ati tutarumva amajambo y'Imana, ati ndaza gufata uyu mwanya.
nachukua muda huu nashukuru viongozi walioona ni sahihi kunichagua
Ati ndashimira urwego rukuru rw'ishengero kubona batoye uyu mwanya,
ili niweze kutumia muda huu
kumuha uwo mwanya kugira ukoreshe,
ili tuweze kuchangia neno la Mungu.
kugira ngo dusangire amajambo y'Imana.
Na neno la Mungu sio ligeni.
Ati ijambo ry'Imana ntabwo ari rishasha kuri twe.
Kila siku tunasikia mahubiri
Ati kila umunsi, kila minsi twumva ubutumire.
yote ni yale yale yanajirudia.
Ati byose ni bijya nyene biba byisubiramwo.
Kwa hiyo ni ukumbusho
Ati ni aho rero ni icibutso gusa.
kutokana sisi tunajua
Ati kubera tuza twarumvise.
kipi kibaya
Ati ni icyari cyiza na n'icyari kibi.
na kipi kizuri. Kwa hiyo tunakumbushana,
Ati ngaha tuje kwibukanya.
yaani sisi ni watoto wa Mungu.
Ati twebwe turi abana b'Imana.
Watoto wa Mungu ni wale wanayofanya Mungu anayopenda.
Ati abana b'Imana ni bajya bakora ibyo Imana ishaka.
Kwa hiyo tunakwenda kusikiliza maneno hayo ya kuwakumbusha mambo mnayoyafanya,
Ati tugiye kumviza ayo majambo yo kwibutsa bijya mukora,
kama ni mazuri aidha ni mabaya.
niba ari byiza cyangwa ari bibi.
Sasa uwe tayari,
So,
uwe tayari kutengeneza ili uwe sawa, maana Baba yupo tayari kukusamehe.
ati ni umwanya wawe kwitunganya kugira uje mu rutonde. Ati kubera data arimo kuguharira.
Kabla hatujakawia, tutasoma kitabu cha Isaya
Ati tutatevye turaza gusoma muri Isaya,
55 mstari wa 6 kufika mstari wa 7.
Isaya 51, 55.
Tutaomba kwa Kirundi watusomee,
Ati turaza gusaba mu Kirundi badusomere, hanyuma uw'igiswahili araza kudusomera nawe nyene.
baadaye wa Kiswahili atatusomea. Karibuni aliyopaona.
Isaya
Isaya 55 mstari wa 6 mpaka mstari wa 7. Basi.
Isaya 55, 6 kugeza ku murongo w'indwi.
Tugiye gusoma ijambo ry'Imana. Indangamajambo iravuga ngo ijambo ry'Imana. Nimurondere Uhoraho bigishoboka kwabonwa, nimumwambaze akiri hafi, nimumwambaze akiri hafi. Indwi. Umunyabyaha nareke inzira yiwe, ugabitanya areke ivyiyumviro vyiwe, agaruke kuhoraho nawe aramugirira ikigongwe, agaruke ku Mana yacu, kuko ikunda guharira. Amen.
Amen. Kiswahili.
Nasoma kwa Kiswahili Isaya 55, 6 hadi 7. Ya 5, 6 anasema ya kwamba mtafuteni Bwana maadamu unapatikana,
Mwi.
mwiteni maadamu yu karibu. 7. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inatuambia mtafuteni Bwana yu karibu.
Ati Bibiliya itubwira yuko ati nimurondere Imana kugira ari hafi.
Mtafuteni anasikia.
Ati nimumurondere kubera arakumva.
Kwa kuwa mnapomtafuta mkiwa na imani, matendo yako kama ni mazuri, ukimtafuta yuko karibu.
Ati kubera ati urimo uramurondera ufite ukwizera, ati ibyo ukora byose ari byiza, wowe umurondera ari hafi yawe.
Na kama unataka kutengeneza, mtafute.
Ati niba ukeneye kwitunganya naho nawe nyine urakwiye kumurondera.
Biblia ndio inatuambia, sio mimi ninayesema, mimi ni chombo tu.
Ati Bibiliya niko itubwiye, ntabwo ari njyewe, ni Imana bivuga.
Kwa hiyo
Ati njyewe n'umuntu ashobora kugira
Kwa hiyo Bwana ni uwepo maishani mwetu.
Ati Imana niyo nkinzo ku buzima bwacu.
Hili neno linajirudia.
Ati iri jambo riguma ryigarukamo.
Kwa hiyo tunakuja kukumbushwa,
Ati natwe tuje ngaha kugira tukwibutse.
sio mambo mapya, ni yale watumishi wengine wanayofundisha.
Ati ntabwo ari bishasha, ni bijya nyine abakozi b'Imana birirwa bigisha.
Kizuri ni kujua kitu kibaya na kitu kizuri,
Ati ubwiza gusa ni kumenya n'icyayi cyiza n'icyayi kibi,
kufanya yale Mungu anayoyapenda.
gukora kirya icyo Imana ishaka.
Na mtu asiye haki aache mawazo yake na mrudie Bwana.
Ati umuntu
Na mtu mbaya na aache njia yake na amrudie Bwana.
ati n'umuntu mubi areke zirya nzira ziwe Amen. Hama ashobore kugarukira agaruke ku Mana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu mbaya ni mtu gani?
Ati umuntu mubi ni umuntu w'ubwoko ki?
Unaweza kuwa ni mbaya tu, unaonekana wewe ni mzuri, lakini ndani ya moyo wako wewe ni mbwa mwitu.
Urashobora kuba uri umuntu mubi, ariko wowe ukaboneka yuko uri mwiza, ariko ni mu mutima wawe wewe ni yani sinzi ko twokubwira.
Unaweza kuwa wewe ni Mkristo, upo ndani ya kanisa, tena una cheo kikubwa ndani ya kanisa,
Ati urashobora kuba uri umuntu ukijijwe kandi uri mu rushengero, kandi urafise urutwaro kandi runini mu rushengero,
lakini una figisu ndani ya moyo wako,
ariko mu mutima wawe ntabwo ari byiza.
mawazo mabaya.
Ati ibyiyumviro bibi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naweza kutoa mfano,
Ati ndashobora gutanga akarorero.
mimi na ndugu yangu hapa, mchungaji wetu pale anapita, sisi wadogo zake tunaanza msengenya, yule pastor hatupendelei, mawazo mabaya.
Ati jewe n'inshuti yanjye, ati pasiteri wacu hajya ararenganye, ati twe turi hasi yiwe, turatangura kuvuga ati ujya pasiteri ntabwo ari mwiza, ati ibyo ni ibyiyumviro bibi.
Biblia inatuambia mawazo mabaya aache, na yu karibu na wewe atakusamehe.
Ati Bibiliya itubwira yuko uwo uzi ko afise ibyiyumviro bibi nabireke kugira Imana iracari hafi yiwe.
Mtu asiye haki aache mawazo yake na amrudie Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Naye atamrehemu. Bwana asifiwe.
Amen.
Naye atamrehemu.
Nawe azoguharira.
Unapoacha mabaya yote hayo
Ati uhevye ibibi byawe byose
ya kuwaza mambo mabaya,
byo kuguma wiyumvira ibinyuranye,
ya kumwazia jirani yako mabaya,
ati yo kwiyumvira inshuti yawe bitandukanye,
ya kumwazia rafiki yako mambo mabaya,
yo kwiyumvira bibi ku mugenzi wawe,
Bwana atakurehemu, atakusamehe kabisa.
ati Imana izoguharira. Imana izoguharira.
Hapa ndipo panasema atakusamehe kabisa,
Aha ni ho havuga ati azoguharira koko.
naye atamrehemu na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba useme kabisa,
Ati saba bavuga ati koko,
atakusamehe kabisa.
azoguharira koko.
Kama uko tayari kuacha dhambi zako.
Ati nimba uri hafi kureka ibyaha byawe,
Hakuna asiyejua dhambi.
ati nta n'umwe ashobora kutamenya icyaha icyo ari cyo.
Katika watu wote walioko hapa,
Ati mu bantu bose bari ngaha,
nadhani watoto angalau,
ndizere yuko abana nabo nyene si nka bose,
lakini sisi tuliopo wakubwa hapa
ariko twebwe tumaze kuba twisununuye,
tunajua kitu chema na kitu kibaya.
ati turazi icyiza na kibi icyo ari cyo.
Sasa Mungu ashakubali kukusamehe.
Ati rero Imana yaremeye ko ishobora kuguharira.
Kubali kuokoka,
Ati niwemere rero urokoke.
kubali kutubu dhambi zako,
Ati niwemere kuza
kubali kutubu dhambi zako.
ati niwemere wihane ibyaha byawe.
Bwana yupo kwa ajili yako.
Ati kubera Imana iracyari hafi nawe.
Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Kama uko tayari, jiandae.
Ati nimba uri hafi niwitegure.
Mimi nafungua, mwingine anakuja.
Ati je nawe wowe kurugura gusa. Ati hari uwundi ari imbere ari inyuma, nariko ndakwibutsa gusa ibyo, ariko ndakwibutsa gusa kubera twarumvise byinshi.
Nilikuwa nakukumbusha, hii ni makumbusho, kwa kuwa tuliambiwa mengi. Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Hebu tubu dhambi zako.
Ati niwihane ibyaha byawe.
Neno hili limekuja kwa ajili yako.
Ati iri jambo ryaje ku bwawe.
Usisubiri siku zinaenda, haujui siku yako.
Ati nturindire ko iminsi irimo iragenda, ntumenye umunsi wawe.
Leo unapumua, haujui kesho yake.
Ati uno munsi urimo urahema, hirya y'ejo ntushobora kumenya.
Ni muda wako wa kutengeneza.
Ati ni umwanya wawe wo kwihana.
Nikukaribishe ndugu yangu, acha mambo mabaya, acha kumwazia rafiki yako mabaya, acha kumwazia vibaya.
Ati naguhe kaze inshuti yanjye, niwureke ibyawe byose bibi, reka kwiyumvira ibintu bibi ku mugenzi wawe. Ati reka kwiyumvira umuntu bibi.
Haleluya!
Amen, amen.
Acha mambo mabaya.
Ati nureke ibintu bibi, Imana iri hafi yawe.
Bwana yuko karibu yako, Bwana yuko njia zako zote.
Ati Imana irazi inzira zawe zose,
Hautafanya chochote kujua, hautamwazia rafiki yako kujua.
nta kintu ushobora kubona kidashobora kumenya.
Bwana yuko karibu yako.
Imana iri hafi
Sema Asante Baba, asante Baba, nashukuru kwa yote umetenda Baba, nashukuru kwa yote. Bariki waliosikia neno hili, wapate kulitekeleza na wapate kutubu dhambi zao. Upo karibia, hauko tayari kuwasamehe Baba, watasikia watakufanyia kazi. Nashukuru Baba kunitumikisha vema, nazidi kushusha Roho Mtakatifu ili awe nami Baba. Kesho sijui na kesho yake sijui. Bariki wote waliopo hapa wapate kujua vema na wakutendee sawa ipasavyo. Nashukuru.